Mara 10 kombe la shirikisho barani Afrika. Abdul Razak Hamza, Shefondo Malone anaangalia cheze wapi, anapiga mpira mrefu kumtafuta sasa Elie Mpanzu, ana spidi kweli kweli kama Usain Bolt. Ni kona faida kwa Simba Sports Club. Kipenga cha referee kinasikika. Mabadiliko kwa upande Ibrahim Diba amekwenda nje, captain, lakini pia Miloud Ridei amekwenda nje. Tuone mabadiliko kama atakuwa na faida kwao. Imewekwa kona ndani kule, Kibu Denis Prosper, inawekwa nyingine tena, wamemchungulia goalkeeper, anawekea pasi tamu kweli kweli, Zimbwe cross ndani kule, bado Mpanzu anaingia Mpanzu Nipe, anachukua Zakaria Qualifier. Wow. Elie Mpanzu alikaa na mali ikakataliwa, mchezaji wa Constantine akaurudisha nyuma. Kibu Denis akakosha kwa mwili, Kagari akaweka mguu yule, Zakaria Qualifier akaicheza kona. What a save kutoka goalkeeper Rastaman. Tabasamu kama ambavyo anatabasamu mashabiki wa Simba waliopo Mwembe Yanga wakiongozwa na mashine ya kuongea Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano Simba Sports Club. Pata mashabiki lukuki Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Yusuf Ali Kagoma, pasi ya kubembeleza Shepondo Malone na anamtafuta sasa wanapambana waweze kufanya chochote. Wacha tuone Baushi sasa. Constantine wanacheza taratibu kabisa, wapoteza mali kirahisi pale. Shefondo Malone, Shashale wanapoteza mali, anakwenda kusmash mpira ule. Kamara Musa Kingpin, King Dennis Prosper Rastaman ameigonga ile pale, lakini amekataa vyema kabisa. Leid Shahin Belawel, Mzamiru Yassin, Aishi Manula kwenye bench na wachezaji wengine wengi wametulia wakiangalia kabumbu namna inavyokwenda. Tayari mnyama Simba anaongoza. Goalkeeper Zakaria Kuhalfaya na anachukua boli ile. CS Constantine, Yusuf Kagoma amepora, amegoma kabisa, Kagoma. CS Constantine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine mafanikio yao makubwa ni kucheza robo finali msimu 2018-19, lakini 1998 waliishia raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Na kombe la shirikisho unawaona hapo CS Constantine 2014 walishia raundi ya pili kama ilivyokuwa 2016 walishia raundi ya pili pia katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo haina mafanikio makubwa sana katika mashindano ya kimataifa kulinganisha na mfalme wa nyika Simba Sports Club. Fabrice Luamba Ngoma na kupitisha kidogo katika robo finali walizocheza Simba kwenye Champions League na kombe la shirikisho. Wacha tuone kwanza kabumbu ikiendelea. Elie Mpanzu, Shefondo Malone, Ngoma Fabrice mara 10 kombe la shirikisho barani Afrika. Abdul Razak Hamza, Shefondo Malone anaangalia cheze wapi, anapiga mpira mrefu kumtafuta sasa Elie Mpanzu, ana spidi kweli kweli kama Usain Bolt. Ni kona ya faida kwa Simba Sports Club. Kipenga cha referee kinasikika. Mabadiliko kwa upande, Ibrahim Diba amekwenda nje, captain, lakini pia Miloud Ridei amekwenda nje. Tuone mabadiliko kama atakuwa na faida kwao. Inawekwa kona ndani kule, Kibu Dennis Prosper, inawekwa nyingine tena, wamemchungulia goalkeeper, anawekea pasi tamu kweli kweli, Zimbwe cross ndani kule, bado Mpanzu anaingia mamlaka ya kipa yeye Zakaria Qualifier. Wow. Elie Mpanzu alikaa na mali ikakataliwa, mchezaji wa Constantine akaurudisha nyuma, Kibu Denis akakosha kwa mwili, Kagame akaweka mguu juu ule, Zakaria qualifier akacheza kona. What a save kutoka goalkeeper Rastaman, tabasamu kama ambavyo wanatabasamu mashabiki wa Simba waliopo Mwembe Yanga wakiongozwa na mashine ya kuongea Ahmed Ally, meneja habari na mawasiliano Simba Sports Club. Pata mashabiki lukuki Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Yusuf Ali Kagoma, pasi ya kubembeleza Shefondo Malone na anamtafuta sasa wanapambana waweze kufanya chochote. Wacha tuone Waushi sasa. Constantine wanacheza taratibu kabisa, wapoteza mali kirahisi pale. Shefondo Malone, Jean Charles wanapoteza mali, anakwenda kusmash mpira ule. Kamara Musa Kingpin, King Dennis Prosper Rastaman ameigonga ile pale, lakini amekataa vyema kabisa. Leid Shahin Belawel, Mzamiru Yassin, Aishi Manula kwenye bench na wachezaji wengine wengi wametulia wakiangalia kabumbu namna inavyokwenda.
Tayari mnyama Simba anaongoza. Goalkeeper Zakaria Kuhalfaya na anachukua boli ile. CS Constantine, Yusuf Kagoma amepora, amegoma kabisa, Kagoma. CS Constantine kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, pengine mafanikio yao makubwa ni kucheza robo finali msimu 2018-19, lakini 1998 waliishia raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kombe la shirikisho na waona hapo CS Constantine 2014 walishia raundi ya pili kama ilivyokuwa 2016 walishia raundi ya pili pia katika michuano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo haina mafanikio makubwa sana katika mashindano ya kimataifa kulinganisha na mfalme wa nyika Simba Sports Club. Fabrice Luamba Ngoma na kupitisha kidogo katika robo finali walizocheza Simba kwenye Champions League na kombe la shirikisho. Wacha tuone kwanza kabumbu ikiendelea. Elie Mpanzu, Shefondo Malon, Ngoma Fabrice.
Bas.